Jambo la pili linasema Yesu anakupenda licha ya dhambi inayokutesa. Yesu anakupenda licha ya dhambi inayokutesa. Yaani hata kama uko kwenye dimbwi la dhambi, unaogelea kwenye dhambi, ni dhambi inayokutesa, imekuwa ikitesa maisha yako kwa muda mrefu. Lakini leo nipo kuambia kwamba Yesu anakupenda licha ya dhambi inayokutesa. Kwa sura nyingine, Yesu anakupenda wewe, lakini hapendi dhambi yako. Yesu anakupenda wewe, lakini hapendi dhambi yako. Kwa ile kwamba upo kwenye dhambi, upo kwenye wimbi la dhambi, dhambi imetawala maisha yako, haina maana kwamba pendo la Mungu limepungua. Pamoja na dhambi iliyokuzunguka, hata kama kila upande ukigeuka unaona dhambi tu, lakini ninachotaka kusema, Yesu bado anakupenda na bado yupo tayari kukutoa hapo. Kwa nini? Thamani yako mbele za Mungu haipungui kwa sababu ya dhambi. Yaani dhambi haipunguzi thamani yako mbele za Mungu. Wewe thamani yako mbele za Mungu iko pale pale kwa sababu ya kazi aliyoifanya Yesu msalabani. Kwa usijaribu kufikiri kwamba kwa sababu ya dhambi unayopitia, kwa sababu ya dhambi iliyokuzunguka, eti thamani yako mbele za Mungu imepungua. Hapana, nipo kuambia siku ya leo kwamba thamani yako mbele za Mungu iko pale pale licha ya dhambi inayokusumbua. Na ukishajua ukweli huo kwamba thamani yako mbele za Mungu iko pale pale licha ya dhambi inayokusumbua, tafsiri yake ni kwamba utafahamu kwamba dhambi inayokutesa haiwezi kukutenga na pendo la Mungu. Kwa sura nyingine, dhambi haiwezi kuzuia pendo la Mungu kufunuliwa kwako na kukuokoa. Kwa nini? Ukisoma Warumi 5:8, Biblia inasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Maanake kama Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi, hakusubiri kwamba dhambi ishe ndo pendo lake lifunuliwa. Hapana, alifunua pendo lake tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa wakati ambao tuko kwenye utumwa wa dhambi, pendo la Kristo lilitukuta dhambini, na lilipotukuta dhambini likatutoa huko. Kwa hiyo kazi mojawapo ya pendo la Kristo, kadiri dhambi inapozunguka zaidi, pendo la Kristo linaongezeka, linaweza likaingia hapo mahali, hata kama unahisi kwamba umefungika kiwango gani, dhambi imekutesa kiwango gani, nisikilize, haizuii pendo la Kristo kupenya na kuja kukusaidia. Kwa nini? Pendo la Kristo ndilo lenye nguvu ya kukutoa kwenye dhambi. Hata kama hiyo dhambi imekutesa, moyo wako umejihukumu ya kutosha, ukaona hufai, lakini mimi nipo kukwambia kwamba Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Alikufa kwa ajili yako ungali mwenye dhambi. Kwa pamoja na dhambi ulio nao, bado Yesu anakupenda. Pendo la Mungu lingalipo kukusaidia. Pendo la Mungu liko tayari kukutoa. Kwa nini? Thamani yako mbele za Mungu ni kazi aliyoifanya Yesu msalabani, na kilichopeleka Yesu kusulubiwa na kuteswa msalabani ni pendo lake lilikuwa linasulubiwa. Kwa kama Yesu alisulubiwa akapitia mateso yote kwenye msalaba, tafsiri yake ni kwamba anajaribu kusema, mwanangu, pamoja na dhambi unayopitia, pendo langu lile ambalo lilifunuliwa kwenye msalaba liko tayari kukusaidia, liko tayari kukusaidia. Ni sawa na pesa. Thamani ya pesa haishuki eti kwa sababu pesa ipo kwenye matope. Kama ni noti ya shilingi 10,000, hata kama iko kwenye matope, hata kama iko kwenye vumbi kiwango gani, thamani yake bado ni 10,000. Na watu watasema hii ni 10,000, hata kama watasema ipo kwenye matope, lakini ukweli ni kwamba haipunguzi thamani ya hiyo 10,000. Bado thamani yake itakuwa ni shilingi 10,000. Kwa matope hayapunguzi thamani yake. Kama matope hayapunguzi thamani ya shilingi 10,000 au ya pesa yoyote, unadhani kwa nini dhambi unafikiri inaweza ikapunguza thamani yako mbele za Mungu? Thamani yako mbele za Mungu haipungui. Wewe unapendwa na Mungu licha ya dhambi inayokusumbua, kwa sababu kazi ya msalaba ilikuja kwetu na ikadhihirika wakati tulipokuwa tungali wenye dhambi. Na ukifikiri hili jambo kwa kina, unaweza ukapata habari za mwana mpotevu. Biblia inatupa mfano mzuri sana kwa habari ya mwana mpotevu. Mwana mpotevu kwenye Luka, ukisoma Injili ile ya Luka 15 mstari wa 10 hata wa 24, utaona Biblia inazungumza habari za mwana mpotevu. Maisha ya mwana mpotevu ni kwamba alipewa kila urithi aliopewa na babake, afu baada ya siku si nyingi akaondoka, akaenda mbali na babake. Sasa hii kwenda mbali na baba yake kwa sura nyepesi kiroho, maana yake alijitenga na baba yake, uhusiano wake na baba ulikufa baada ya kupata vile alivyotaka. Lakini angalia, baada ya mwana mpotevu kutumia vitu vyote alivyokuwa navyo na akamaliza kile alichokuwa nacho, Biblia inasema akawaza moyoni, akatafakari moyoni mwake. Baada ya hapo akasema, nitarudi kwa baba yangu. Angalia, mwana mpotevu anapotaka kurudi kwa baba, harudi kwa baba kama mwana, anataka kurudi kwa baba yake kama mtumwa, maanake awe miongoni mwa watumwa wa baba yake. Kwa nini? Maisha yale ya nje ya baba yake akagundua kwamba ni mabaya kuliko hata maisha ambayo watumwa wa baba yake walikuwa wanaishi. Na kwa sababu hiyo akasema nitarudi kwa baba, lakini saa hii sirudi ili baba anifanye mmoja wa watoto. Anifanye mmoja wa watumwa tu, angalau nipate yale masilahi watumwa wanaopata. Angalia, Biblia inasema alipokuwa akali mbali, babake alivyomuona, babake alishindwa kuzuia pendo lililokuwa ndani ya moyo wake. Biblia inasema akamkimbilia, alipomkimbilia akambusu. Nisikilize neno hili, akambusu. Ukisoma hili neno kwenye Agano la Kale, kulikuwa na mazingira aina mbili. Mtu ambaye alikuwa anaweza kuruhusiwa kumbusu ni mpenzi. Kwa hii tafsiri kwamba kambusu, maanake alikuwa anajaribu kusema, mwanangu, mimi ninakupenda toka kwenye moyo wangu, licha ya yote yaliyoendelea, licha ya makosa yote, lakini hiyo haijapunguza pendo langu kwako, ninakupenda. Na ndio maana hiyo kambusu ilikuwa ni ishara ya upendo, kwa sababu ukisoma ndani ya Biblia maeneo mbalimbali utaona mtu yeyote ambaye ni mtumwa alikuwa akienda kwa bwana wake alikuwa anamshika miguu. Kumshika miguu tafsiri yake kwamba ni mtumwa. Busu lilikuwa linaonyesha pendo la Kristo. Kwa huyu mwana mpotevu anavyoenda kwa baba yake, kwa namna ya kawaida ni kama moyoni mwake alitegemea kwamba baba yake angempokea kwa namna fulani, lakini angalia, baba yake anambusu, na sio tu kumbusu, anaagiza kwamba vazi lake libadilishiwe, anabadilishiwa vazi. Neno ili kubadilishiwa vazi, maanake alikuwa anabadilishiwa historia, anapewa vazi ambalo ni vazi la wokovu. Na Biblia inasema wazi, yoyote yule anayekuja kwa Yesu anabadilishiwa vazi. Kubadilishiwa vazi maanake historia inabadilika. Kwa nini? Pendo la Kristo limefunuliwa. Aliyekuwa maisha yake yamekuwa ovyo, aliyekuwa yuko kwenye utumwa ambao hata hakujua anatoka lini, ghafla pendo la Kristo limefunuliwa. Na ili pendo la Kristo lilofunuliwa linadai historia ya maisha yake ibadilike. Na moja ya kitu kinatakiwa kifanyike, mavazi yake yanatakiwa yabadilishwe, anapewa vazi jipya. Lakini sio tu kupewa vazi jipya, pamoja na hiyo anapewa na vitu vingine vinavyoambatana na yeye kurudi. Kwa nini? Pendo la Kristo limefunuliwa kwake. Makosa, dhambi alizozifanya hazina uhalali tena wa kuendelea kumshikilia. Kwa nini? Nguvu ya pendo la Mungu inavyofunuliwa inashinda dhambi. Na ndio maana Biblia inasema alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hiyo kama alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi, Yesu anakupenda licha ya dhambi ulio nayo. Usiendelee kukaa kwenye hali ya dhambi ukaendelea kujihukumu. Hauna sababu ya kujihukumu tena kwenye hiyo dhambi. Hauna sababu ya kufikiri kwa sababu ya dhambi inayokuzunguka Yesu hakupendi tena. Mimi nikukwambia asubuhi ya leo, Yesu anakupenda licha ya dhambi inayokusumbua. Thamani yako mbele za Mungu iko pale pale licha ya dhambi inayokusumbua. Yesu anakupenda wewe pamoja na dhambi inayokusumbua. Mpe Yesu maisha, itikia huu wito. Mwambie Yesu, nimetambua kwamba pendo lako kwangu bado ni kubwa licha ya dhambi niliyo nayo, na natamani kuachilia moyo wangu kwako ili pendo lako lipate nafasi. Hebu nenda kwa baba yako, mwambie Mungu, ninatamani pendo lako tena liingie kwenye moyo wangu. Hali yangu niliyo nayo nimechoka, lakini nakuja kwako Yesu, ninaomba pendo lako liingie moyoni mwangu, libadilishe maisha, linipe vazi jipya, linipe mfumo mwingine wa maisha. Ukimpa Yesu nafasi leo, pendo lake bado lipo kubadilisha kila unachokiona ni kigumu. Na nitakuwekea sala tena hapa. Hii sala ni sala itakayorejesha uhusiano wako na Yesu. Hii sala ni sala itakayo mkaribisha Yesu ndani ya moyo wako. Na Yesu anapoingia ndani ya moyo wako, pendo la Kristo linaingia ndani ya moyo wako. Na ili pendo linapoingia, kazi ya kwanza pendo la Kristo linakaa, linashughulikia hali yako ya ndani. Dhambi itakosa nguvu tena ya kuendelea kukutawala. Kila aina ya kujihukumu, kila aina ya makosa hayataendelea tena kukutesa. Mpe Yesu nafasi. Mpe Yesu nafasi. Mwambie Yesu nimesikia. Mwambie Yesu nimeelewa. Mwambie Yesu pendo lako ambalo lilikuja nilipokuwa ningali mwenye dhambi, naelewa kwamba hata sasa lipo kwa ajili yangu, na ninatamani Yesu ubadilishe historia ya maisha. Kama palipotulia, kiri hii sala kwa sauti kabisa na kwa imani, na Yesu ataingia ndani ya moyo wako.
Pendo la Kristo litaingia ndani ya moyo wako. Hiyo dhambi unayoiona imekuwa ni mzigo, unaona inakutesa, inakusababisha unajihukumu, unajiona kama hufai. Yesu anabadilisha kila kitu kwenye maisha yako. Na ukishafanya hiyo sala, unaweza kututumia ushuhuda wako, ukatuma jina lako kupitia hiyo namba ambayo utawekewa hapo, ili tuendelee kukuombea na kumshukuru Mungu pamoja na wewe. Yesu anakupenda. Pendo lake haliangalie hali unayopitia. Katikati ya hiyo hali unayopitia, jiambie ukweli kwamba Yesu ananipenda. Shetani mazingira asije akakusemesha kwamba Yesu hakupende kwa sababu ya hali unayopitia. No, Yesu anakupenda licha ya mazingira unayopitia. Yesu anakupenda licha ya hiyo hali unayopitia. Pendo la Yesu kwako haliangalii mazingira. Pendo la Yesu kwako ni msalaba. Na kwa sababu msalaba ni kwa kila mtu ambaye msalaba ulimfia kwa ajili yake, akiwepo wewe. Yesu alikufa kwa ajili yako.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani.
Asante sana kwa kusikiliza ujumbe huu. Yesu anakupenda.